Arise. Mimi nimetoka Kongo.
Ndio.
Naitwa kwa majina yafuatayo: Safari Kwibe John.
Ndio. Ndio.
Mtaelewa Kiswahili ya Kongo?
Tunaelewa vizuri sana.
Ndio sana. Nimesumbuliwa na magonjwa mengi sana. Nimesumbuliwa na magonjwa ya sukari na fievre typhoide
Okay.
na maestoma
Ndio, ya tumbo.
ya tumbo. Nimegonjwa muda wa miaka 4.
Ndio.
Sikuwa sitoki hata kukitanda.
Aha. Miaka 4.
Nikapelekwa hospitalini, hakuna hata matibabu yoyote. Nilikuwa nikitumia dawa haziendi hata nafasi. Magonjwa tu kuendelea tu mbele. Wakanipeleka hata kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Nikamaliza pesa nyingi sana, lakini sikupata hata matibabu.
Ndio.
Kukakuwa dadangu mmoja mwenye iko Australia. Akifuatilia njia ya TV kupitia Iko Australia.
Yuko Australia. Aha.
Akasema hivi, mimi naona hiyo ugonjwa wako sio wa mganga, hapana.
Ndio.
Shikamana na maombi, ufate Komboa Familia.
Ndio.
Kutokea Tanzania. Nikabidi mimi sina hata simu yoyote.
Aha.
Sina hata TV. Nikamwambia itawezekana sasa je kufuata hiyo huduma? Akanambia hapana, inabidi tu tufanye hima yote ufike hata Tanzania basi.
Uende
kufuatilie hiyo huduma huko.
Ndio.
Tukajikusanya kifamilia. Dadangu mmoja akajitokeza akasema hapana, mimi kushindikiza, twende basi. Japo hiyo Japo hiyo hapo nalaza hospitalini, nalaza mautiuti kabisa.
akasema nitakusindikiza.
Wakaanza kulia, nikamwambia hapana, sitakufa. Muwe na imani.
Uliwaambia hivyo?
Nitapona. Nikishafika kwa maombi nitapona. Haya magonjwa mimi hata na mimi sioni, si kama sio ya kawaida.
Ndio.
Mtie imani nitapona.
Aha.
Lakini cha muhimu mnishindikize.
Ulikuwa umelazwa. Wewe ndio kwenye picha ile.
Ndio.
Ndio wewe pale.
Ndio.
Ukasema nitapona nikienda.
Nitapona. Kwa Mwenyezi Mungu ndafika. Tukakuja naye. Yaani kufika huko ilikuwa ni hatari. Alikuwa nikipeleka kumgongo.
Ndio.
Nikamaliza wiki mbili hapa, nishamaliza wiki mbili. Kufika hapa kwenye upango wa madhabahu hapa, akauza maji na mafuta. Nikatumia
maji na mafuta upako.
Ya upako nikatumia. Mpaka wiki moja. Nikafuata kongamano ya kukanyaga mafuta na kuvunja kesi.
Kanyaga mafuta na kufuta kesi.
Na kuvunja kesi.
Aha.
Nikavunja, nikakanyaga. Ukaamuka asubuhi nikamwambia dadangu, mbona nasikia mwili wangu uko uzito sana? Nasikia sasa vile magonjwa yote yanatoka mwili. Akaniambia hapana, ingaiki uchovu tu wa safari. Nikamwambia hapana.
Ukamwambia hapana.
Gisi nilikuwa, haiko ndio tena niko.
Ukasema siko vile nilivyokuwa.
Ndio. Ikakuwa kongamano ya kula keke.
Keke ya upako.
Keke ya upako. Nikatumia. Nikafika kumwambia dadangu, mimi nasikia sasa vile napona. Nilikuwa sisimami hata Nilikuwa sisimami.
Ulikuwa usimami.
Hata kuvaa pantaloni ilikuwa inanishinda.
Ndio.
Nikamwambia dadangu napona hivi. Kwa imani mimi napona.
Ndio.
Na ndio maana kia kushukuru Mungu.
Sukari ilikuwa inakuwa ngapi?
Walikuwa wakipima sukari, hakuna hata kuonekana percentage ya sukari.
Subiri. Ilikuwa ngapi?
Haikuwa inaonekana hata.
Ilikuwa inapitiliza.
Ilikuwa inapitiliza tu.
Sasa hivi?
Sasa hivi nilikosa nauli ya kwenda kujipimisha kwa hospitali.
Lakini unasikiaje mwili?
Nasikia hali inakuwa shwari.
Sema haleluya. Umekuja na nani?
Nimekuja na dadangu.
Mwambie dada njoo.
Dada njoo.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu Sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Baba, Baba, Yesu, Yesu, Yesu. Amen, amen. Woo. Sema yaya. Wewe nani yake mama?
Mimi ni dada yake mkubwa.
Ndio ulimsindikiza?
Ndio.
Alikuwa anaumwa?
Alikuwa anaumwa muda wa miaka 4.
Alikuwaje? Anaumwa.
Anaumwa.
Kwa hiyo mmekuja hawezi kutembea, hawezi kusimama vizuri.
Hapana. Kwanza tulikuja mgari iko ananilalia tu.
Anasema hata hii kuvaa. Amekulalia.
Ndio.
Kutembea?
Hakuwa anatembea.
Unamshikilia.
Nilikuwa namshikilia kumkono.
Kumkono.
Ndio.
Na hii anasema alikuwa hawezi kuvaa hii.
Hapana, hakuwa hata anavaa hii nani kani pantalo. Sisi tunasema pantalo.
Pantalo, yeah.
Ndio.
Alikuwa hawezi kuvaa.
Hapana.
Baada ya upako?
Baada ya upako amepata nguvu kabisa. Mungu ametenda maajabu.
Anatembea.
Anatembea, anakula vizuri, anasema dada mimi napona.
Hallelujah.
Nilichekelewa sana na jamaa.
Walikucheka?
Sasa wewe mwanamke, namna gani utabeba mtoto mwanaume kule?
Walikucheka unabebaje mtoto wa kiume?
Ndio. Bakanicheka sana.
Lakini ukaja naye.
Nikasema kwa imani ya Mungu nitamubeba tu.
Hallelujah. Umefurahi?
Nimefurahi sana sana tena sana.
Unaitwa nani?
Safari Kuibeja.
Kwa nini unalia sasa Safari?
Furaha hiyo.
Furaha imepitiliza.
Furaha.
Twende pale, twende pale. Hallelujah. You hai Messias, sifa za moyo apewe Bwana. Amen. Umefurahi?
Sana, nimefurahi sana.
Kweli?
Kweli kabisa. Kwanza nilishaanza pata mwili, nilikuwa ninagonda sana.
Wewe?
Ndio, nilikuwa nishagonda sana juu ya mawazo yake ya magonjwa.
Ulikuwa unawaza ulikonda. Kwa aliyopona na mwili umeanza kurudi.
Ndio, naanza rudi na mimi mtumishi.
Utukufu kwa Yesu. Naomba mafuta. Safari utaenda na utafanikiwa.
Amen.
Na utastawi.
Amen.
Ukamche Mungu.
Ndio.
Fuatilia maombi na operation kwa familia.
Asante.
Weka mikono hivi. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya na aliyeponya familia yenu. Giza limeondoka na nuru imechukua nafasi. Na iwe nuru kwenye maisha yako, utaongezeka sana na kuzidishwa kiafya, kiroho, kiafya, kiuchumi, utastawi in Jesus name. Enenda kwa amani. Mwanamke, na wewe nuru imeng'aa katika maisha yako. Nenda kaongezeke na kuzidishwa in Jesus name. Enenda kwa amani. Umefurahi sana.
Sana sana.
Nenda mkawashuhudia watu wa Kongo na kila mahali. Yesu anaponya. Yesu anafufua.
Amen. Nashukuru madhabahu ya hapa. Mungu awasaidie. Asaidie mtumishi. Asaidie watendakazi wote hapa. Na wape nguvu sana sana kabisa.
Amen.
Na watu wote wanaoniangalia hapa kutoka Kongo.
Waambie watu wa Kongo hapa.
Watu wa Kongo. Msidharau madhabahu haya. Madhabahu yanaponya. Yaani ukishafika tu hapa ujue unapata uponaji.
Amen.
Asante sana.
Amen. Nenda kwa amani mkamtukuze Mungu.